Kwenye eneo hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khalfan Ali kutoka Shinyanga. Ukti ameongea jambo la msingi sana katika mambo ambayo mimi kila mara huwa ninayawaza kwamba wenzetu kina mama, yule mwali anapokuwa kawekwa ndani, anafundwa, wanasema wao, sio anafundishwa namna ya kuishi na mume, wanampa usia watu wazima, kawaheshimu wazazi wa mumeo, kadha wa kadha, anapewa nasaha nyingi sana. Lakini maalasafi shadid, upande wa wanaume hakuna swala kama hilo. Vijana, watoto wa kiume wanaotaka kuoa hawapewi mafunzo yoyote yale, hakuna. Zamani tukisaidiwa na jando, siku hizi vijana wanatahiriwa hospitali tena ndani ya siku 7 kisha pona. Sisi tuliokuwa na miaka zaidi ya 50 huko tulikuwa tunapelekwa jando kule, unapata mafunzo namna gani utaishi na mkeo, namna gani utafanya mambo yako kulingana na majukumu yako kama mwanaume. Sasa kizazi hicho kimepita, kimekuja kizazi cha hospitali, wanafanyiwa tohara hospitali bila mafunzo. Dokta ana watu 10, anakufyeka, anaenda kwa mwingine, amemaliza, unarudi nyumbani, hakuna chochote na bado mchana. Sasa huyu kijana anakuwa na maisha sasa hivi, inshallah huko utakapokuja kupata nafasi ya kuongea tayafafanua vizuri zaidi, lakini ninachokusudia kusema kwamba sasa hivi mtoto analelewa na media, mtoto analelewa na media kwa sababu ya shughuli za wazazi.
Vyombo vya habari.
Baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, mtoto analelewa na house girl. House girl katoka kijijini, hana tabia yoyote, hajasoma, hana chochote, ndio anakuwa sasa mwalimu wa mwanao. Na ndio maana shekhe hapa ukasema kwamba umepewa msamiati kwamba sisi tunafuga watoto hatulei, na hii staili tumeitoa Ulaya, kwa sababu mzungu anafuga mtoto, analea mbwa. Naam, mbwa yuko naye full time, hamwachi mpaka kwenye gari, anaenda naye, anamnunulia na nguo za kuvaa, lakini mwanaye anaweza kumuona kwa mwaka mara moja. Yuko shuleni, yuko kule, anamdhamini tu yeye. Sasa vitu kama hivi, inshallah mnipe muda nije niviongee kwa upana wake. Ndio tatizo tulilo nalo sasa. Inapofika wakati mama anafanya kazi, hawa vijana wetu hawa wa sasa hivi wengi wao ukiangalia sasa hivi wanatafuta wa kuwalea. Huu ndio ukweli. Yaani hawa wamekuwa kama vile watoto wa paka. Mwanamke anahangaika, yeye anatafuta kwapa la kwenda kujiweka atulie. Ndio hali tulionayo. Vijana wengi hawa, wewe usione wanateremsha suruali, wana maana yao. Hiyo ni maana hiyo. Kuna maana fulani iko pale kwamba wewe bana, mimi hapa kazi siwezi, ninachoweza ndio kama hivyo. Kwa hivyo inshallah tutaongea mengi zaidi.
Haya, mimi naona mwangalie picha nyingine. Leo tunapita taratibu. Cheka na tena angalia hii picha, alafu tunacheka sana. Hawa ni wanandoa wa Kiislamu, wana zaidi ya miaka 10 kwenye ndoa. Tatizo lililopo ndoa, wafundishaji naomba muangalie hii picha, nishawafundisha, hawazungumzi mle ndani. Yaani ndoa imegeuka kuwa ndoano. Sasa.
Baada ya kuona makero mengi kwenye tendo la ndoa, sikafikisha ujumbe kwa kanga, kwa akamtegea. Wakati anatoka alienda akanunua hiyo kanga, alafu anamwambia tendo la ndoa ni furaha, si karaha, usinilazimishe. Pale mtaimu akawa anaosha vyombo, mashallah, na unajua hizi nyumba za kupanga sasa unaweza ukajua, angalia Mkanyenye hapo, angalia Unguja, siku unaweza ukajua ilikuwaje kwenye hiyo nyumba. Watu wote wameona, yaani wanajifanya wote kwanza wako nyumbani shehe wangu, lakini kumbe alishawaambia nimeshainunua, alafu kesho mtaona, alafu wote mapazia wameweka kinamna fulani. Sasa jamaa, unajua kuna vituko, naweza kusema Kigoma mwisho wa reli kwenye ndoa za Kiislamu na ni mwisho wa vituko. Kwa hiyo tendo la ndoa ni furaha, si karaha, usinilazimishe. Mimi